Katika hafla hii ya kuweza kukabidhi vifaa kwa ajili ya mwendelezo wa ujenzi wa darasa pamoja na uzio wa skuli hii hapa ya Mbuzini. Kama alivyozungumza katibu wa Chama cha Mapinduzi, hii ni katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kupitia mfuko wa jimbo wa Mheshimiwa Mbunge Mwantakaje Haji Juma. Kulifanyika ziara kama alivyozungumza, lakini leo hii hapa tumekuja sasa rasmi kuweza kukabidhiana vifaa pamoja na ujenzi uweze kuanza. Ujenzi huu umekadiriwa kutumia jumla ya shilingi milioni 19,796,000 kwa makadirio ya awali, lakini kama tunavyofahamu inawezekana ujenzi gharama zikaongezeka ama zikapungua kulingana na hali ya hewa pamoja na hali ya mfumuko wa bei.
Zangu kama ilivyoelezwa ni kwamba leo tumekuja kukabidhi vifaa hivi ambazo ni tofali, mawe pamoja na vifaa vingine kama tunavyoona kule kuna saruji na vifaa vingine, nondo na kadhalika. Hivi vifaa vimeletwa kwa niaba, tunakuja kukabidhi leo kwa niaba ya Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Bububu ambaye alikuja hapa akazungumza na wananchi wa Mbuzini wakaeleza kero yao hususan katika eneo hili la skuli ya Mbuzini ambapo kuna changamoto kubwa ya kutokuwepo usalama katika eneo letu la skuli. Kwa hivyo mahitaji makubwa yalikuwa uzio. Leo hii tumekuja kukabidhi vifaa hivi kwa ajili ya kujenga uzio pamoja na darasa moja. Kama walivyozungumza wenzangu, Mheshimiwa mbunge anawapenda sana.
Tunapenda kutoa shukurani kwa Mheshimiwa mbunge ambaye ni wa chama tawala, chama dume, Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kwa vile kilio chetu cha muda mrefu ilikuwa ni kupata usalama ndani ya skuli yetu, na kwa vile tuna mama na mama huwa anasikiliza kilio, kwa hiyo leo hii mama amesikiliza kilio chetu na tumekabidhiwa hivi ambavyo tunaviona mbele. Lakini kukabidhiwa ni jambo moja na kutunza ni jambo la pili.
Shukurani za dhati kabisa kwa viongozi wetu kufahamu kwamba mazingira tulionao si rafiki ya kuachiwa watu wakawa huru kuingia na kutoka. Kwa hiyo tunaomba Mwenyezi Mungu awape kila la heri, na sisi vijana wetu Mungu awape taufiki ya kilichopewa tuweze kukitunza vizuri, ili maendeleo baada ya mwaka huu kupasisha kwa kiwango hicho, mwakani tuzidi kupasisha zaidi.
Vifaa tuloletewa kwamba tutavitunza na pia tutavidumisha, kwani ilikuwa sisi ni kero. Yaani ukipita huko nyuma ilikuwa wanafunzi wanakaa hawaingii madarasani, wakiona mwalimu ashaingia darasani yeye hapiti darasani. Kwa hivyo sisi tunaahidi kwamba tutavitunza na pia tutaviimarisha na pia tutakuleteni matokeo mazuri katika mwaka huu.